Watu wa kila kabila, lugha na taifa mtawashinda kwa upako mtakaoondoka nao hapa. Mtawashinda watu wa makabila, lugha na taifa. Haleluya! Sema nakataa kuwa mkia.
Nichukue nafasi hii kukusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana sana. Abarikiwe Mungu aliyekuleta mahali pa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Abarikiwe Mungu aliyekuleta mahali pa ibada. Tarehe 1 mwezi wa 8, siku ya Alhamisi, tutapanda mlimani tena kwenye maombi yetu ya msingi mwaka huu 2024, kukataa kuwa mkia. Tutapanda tena mlimani kwa siku 8 kwenye maombi yetu maalumu, kukataa kuwa mkia, aka mwaka wa maokoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tarehe hiyo iwe kwenye moyo wako, pia udumu kuikumbuka. Tangu tumeanza maombi haya tumeona Mungu akitutendea hata kabla hatujamaliza. Maana maombi yetu yatagharimu siku 90 na kitu kwa mwaka mzima. Lakini tumeanza kuona matokeo, Mungu akitenda yanayotakikana sawa sawa na ahadi yake. Sema amen. Na hii ndiyo saa, kama kuna saa muhimu kwako, ningekushauri uitumie ni hii. Aha. Hii ndiyo saa ya kutengeneza imani yako, ya kufungua moyo wako ili Mungu akutane na wewe. Kwa hiyo tutapanda mlimani kwa siku 8 toka tarehe 1 na kuendelea. Tutapanda katika mlima wa Sinai, mlima Nebo, tukabebe nguvu ya kuvuka Jordan, nguvu ya kuvuka bahari ya Shamu. Ndio, tukaombe kuhusu kibali cha Baba kiwe na sisi, kibali cha Mungu kitembee na sisi. Na ninayaona maisha yako yanakwenda kubadilika. Ndio maana Baba amekuleta hapa, maana mabadiliko makubwa yanaajiria maisha yako. Hata tu baada ya ibada hii, ibada ikiendelea, ukitembea katika reli hii, utamuona wa mianga na radi na umeme, utamuona wa Abraham akikuhudumia. Miaka kama 3, 4, 5 kabla maombi haya, tulikuwa tunahesabu sadaka hapa madafu ya Tanzania. Lakini baada ya maombi haya nimeanza kuona baadhi yenu, sintowataja, wanatoa dola, sio dola 100, sio dola 1000, dola. Dola. Na waulize inakuwaje, wanasema mzee wako ni yale maombi ya siku 8. Sema dola. Sema dola ya Amerika. Aha. Mwezi huu wa 7 kwako usiwe mwezi wa aibu, wala usile mkate wa taabu na maji ya uchungu. Mambo yako yaende kwa kasi, kwa mguu wa kurungu, kwa mguu wa kurungu. Mambo yako yaende kasi kwa mguu wa kurungu. Uko Joseph na wengine wote mlioko hapa. Joseph ni kijana wangu, Mimi baba yako mimi wa kiroho huwa naongea na Mungu. Huwa naongea na Mungu. Mungu sio mteke sana, si mwepesi sana, kwa kuwa ni mfalme. Anahitaji unyenyekevu sana unaposema naye na kujiziri sana na kuyaacha mapenzi yake yatimizwe juu ya maisha yako. Lakini pamoja na yote hayo huwa naongea naye na ananisikiliza. Sasa mazungumzo ya Mungu na mtu wake ni kama udongo, mnautifua, mnautifua, mnautifua mpaka uzame sana. Uzame sana kitabia, kimwenendo, kimaadili, kila kitu, na ukane mwili na nafsi yake. Angalau kwa mbali Mungu anaweza kusikia. Lakini azuru nini? Bora naongea naye. Wiki hii, mwezi huu wa 7, kabla hujaisha, ubaki siku 10. Sisemi unabii, unajua maneno yoyote ukiyaamini na ukaamini Mungu anakusikia, ukayasema kwa moyo wote, huyo anageuka kwa unabii. Sasa kwa machache au mengi, katika pilika pilika zako zote za Dar es Salaam na Tanzania, mwezi wa 7, Mungu Baba akufanyie wepesi, uende kwa kasi ya mguu wa kurungu, na asiwepo kuzuia wala kuchelewesha. Yaani katika mambo ya baraka uende ukusanye baraka, sio watu washangae, mpaka mwenyewe ushangae. Sema amen. Sema amen. Na mambo mawili kabla sijaenda kuomba, lakini kumbuka tarehe 1 tunaanza maombi, tunapanda mlimani kwa siku 8 kwa maombi ya kukataa kuwa mkia. Ijumaa tulizungumza kwa uchache maarifa kuhusu imani, wale ambao walikuwepo, maarifa kuifahamu imani, kwamba imani ina sura tatu, zaidi ya tatu, lakini sura ya kwanza ni imani hafifu, imani zero. Kwa maana kila mtu duniani, anasema Paulo katika Warumi 12, amepewa kiasi cha imani. Anasema kila mtu anie sawasawa na imani yake ilivyo. Na imani sio hisia, na imani sio matumaini. Unaweza kuwa na hisia ukadhani ni imani. Na wala imani sio msisimuko, sio emotion. Imani ambayo ni zero ni ile ambayo unaamini mambo bila kuwa na neno, bila kuwa na jambo la kushika. Unaamini tu. Na unasema tu naamini, lakini huna kitu cha kushika. Maneno yote ambayo mzee upako na kuhubiria na kufundisha kwako ni adhabu. Wewe una focus kwenye maombi tu. Maombi hapana. Baadaye tutazungumza. Baadaye tutazungumza kabla ya jua halijacha. Hakikisha maneno ya Mungu hayaingilii huku yakatokea huku. Yanabaki moyoni. Yanakuondoa kwenye kundi la kuwa na imani zero. Hata wewe shahidi, mambo mengi umeamini hata ukayasema lakini hayatokei. Huwezi kuamini mambo kwa imani ya chemba dali ambayo Yesu aliisema afu yasitokee. Ukiitwa na Mungu Baba inabidi uwe nyenyekevu. Imani zero unasema wakati vitu haviko ndani ya moyo wako. Imani zero tulisema Ijumaa. Ndio hayo unaona nasema hapo, mtu anasema weka maji.
Sisi tumevuka viunzi vyo. Ukiona ninaomba mzee wa upako, jua miaka, anasema kitabu cha Ayubu, miaka inaomba, miaka inasali. Hiyo moja. La pili, kuna imani haba. Sema imani haba. Imani haba ni kutoa maamuzi bila kufikiri. Uzaaga imani haba. Tulisema ilikuwa Yesu anaaga makutano. Anaaga makutano, akawaamuru Petro na Yohana waende wavuke ng'ambo. Ilikuwa jioni majira ya saa 12. Wa kwanza kwenda kama walivyoamua kutembea na Mungu. Akaanza kusafiri ndani ya maji. Ikafika saa 3, ilipofika saa 4, saa 8 usiku upepo ukawa mpisho. Yaani hali ya hewa ikabadilika. Mambo yakaanza kubadilika. Upepo ukawa mgumu tena usiku wa manane. Ingekuwa jirani ningekushika mkono kwamba hata ikiwa usiku wa manane usibadilishe gia angani. Mazingira yale hayakuwa rafiki kwa wasafiri wale wawili. Ni usiku wa manane, bahari imechafuka, upepo wa mpisho, hali ngumu, hali ni tata. Nakuomba ukifika hapo, mtu wa Mungu, usinivunje moyo wala usiniangushe mimi mwalimu wako. Usimuinulie shetani ushindi na bendera, maana huko nako Yesu atakuwa Bwana. Milango yote ikifungwa usiogope. Hakuna kinazuia uwezo wa Mungu Baba usitende kazi popote pale. Yeye ni niko ambaye ni. Upepo ukiwa mpisho hivyo, alionekana Yesu akija juu ya bahari. Petro akamwambia, kama ni wewe Yesu, naomba uniruhusu nami nitembee juu ya bahari. Yesu akasema njoo. Petro akaanza kutembea juu ya bahari, kutembea juu ya bahari. Baadaye Petro, maandiko yanasema akaangalia upepo. Alipoangalia upepo akaogopa. Mungu anasema usiogope, yeye akaogopa. Maandiko yanasema mwangalie nyoka wa shaba, yeye akaangalia upepo, akaanza kuzama. Alipozama akasema, Yesu naomba uniokoe. Kwa nini Petro alizama? Alizama kwa sababu hakufanya utafiti wa kutosha hata kuamini. Aliamini kwa pupa. Tunatoka utukufu hadi utukufu. Huwezi ukavuka hujai kujenga hata msingi wa nyumba hujai kujenga. Unasema unataka kujenga ghorofa 10, haiwezekani mtu wangu. Mambo ya Mungu yana vitu vingi, ni kama pilau. Kwa mfano, naamini kuwa na nyumba ni imani endelevu, si ya leo. Imani ya ugonjwa ni leo, lakini imani ya kuwa na nyumba inabidi uwe nayo kila siku hata nyumba iishe kujengwa. Unaamini utakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inabidi imani uwe nayo tangu unapochukua kadi ya chama, unakuwa na imani hiyo. Isifike mara imani ikatindika. Kama maandiko yanasema kila mtu inampasa kunia kwa kadiri ya imani yake, usinie makuu. Uwezi ukatoka kama mzee wako hapa nikatoka toka ngazi ya ushemasi ghafla na kuwa askofu, haiwezekani. Lazima nitoke ngazi ya ushemasi niende uzee wa kanisa nipate uchungaji nisimikwe, baadaye nigombee uaskofu. Haiwezekani. Haujawahi kushika hata milioni 2 alafu unasema nataka nishike bilioni 1. Mpendwa, haiwezekani. Labda uniambie hayo ni malengo yako, lakini kipaumbele chako ni 100,000, lakini malengo ni bilioni 1. Ukiwaza kuwa na bilioni 1 wakati una 100,000, yatakutokea Petro, utazama. Petro hajawahi kuombea hata mafua kwa wakati huo, anataka atembee juu ya bahari, alizama. Mzee Upako hapa tunakutana tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa 8 kuomba kwamba tajiri wa kwanza, nasikia tajiri wa Tanzania wa kwanza ana bilioni 8 dola. Mimi nataka bilioni, tajiri wa kwanza wa Ubongo Kibangu awe na bilioni 15 dola. Kwa nini? Kwa nini mimi nasema haya? Nasema haya Maana nabeba maisha ya wengi. Kwamba lengo letu kama sisi ni dola bilioni 10. Lakini huko chini mipango Mungu anaona huyu ni 200,000, huyu ya bilioni 7, huyu ya milioni 5, huko chini. Mimi siwezi kupanda madhabahuni hapa na akili milioni 10, hapana. Kipimo unachojipimia ndio utapimiwa. Hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Maungamo ya kiongozi yasilingane na maungamo ya watu wake. Lazima maungamo yake yawe above, yawe juu kabisa kabisa. Ndio maana kuna vita ya anga na vita ya ardhini. Vita ya anga tunakiri bilioni 15 dola. Lakini vita ya chini kule ndio Mungu anajua nani wa 300,000, nani wa 400,000. Lakini mnaanzia kule juu. Lakini wewe lazima ujue mambo ya Mungu sio abunuasi. Mimi najua vitu vingi mheshimiwa. Mimi nimelea watu wengi hapa. Miaka mingi, labda wewe unafikiri nimeanza leo, miaka zaidi ya 25 iliyopita. Nilikuwa na binti yangu moja hapa anaitwa Ana. Binti mwaminifu kabisa. Alifuata kazi kule Vodacom baadaye. Yule binti yangu Ana akaamini atakuwa na gari, alianza kukata leseni. Baadaye akaenda shule ya udereva. Baadaye akaanza kuulizia matairi. Na kule Vodacom alipewa kazi ya kusambaza mafuta kwenye minara yote ya Vodacom nchi nzima, hii minara ya simu kwenye majenereta. Unaona Mungu anavyomwandaa kwenye mambo ya vyuma na mainjini. Baada ya miaka miwili mitatu, Ana nikakutana naye pale wanasema Victoria Sheri, yuko kwenye lawafo yake. Hello. Kwa maana mkisema tu pamoja mtakuwa na magorofa wote. Akikaa pale chizi anao vichawa. Sio pako kichawi. Lakini lazima ujue kwamba baraka ya familia hii ni sisi sote kuwa na magorofa, lakini lazima mchakato ule uheshimiwe. Unatoka utukufu hadi utukufu. Ndio maana tunafundishwa kuheshimu siku ya mambo madogo. Anasema nchi ile, baraka ile sintawapa yote, ndawapa kidogo kidogo. Sababu mbwa mwitu ataongezeka. Lakini sasa sababu tabia zako za kimwili zitakuwa siri. Kadri ambavyo unabadilika kitabia, ndio unabadilisha maisha yako. Amen. Imani haba. Imani haba ni kutoa maamuzi bila kuwa na ufahamu mkubwa wa neno. Hiyo inaitwa imani haba. Ndio maana Musa alipoitwa hakutaka kurupuke. Musa anamjua Farao. Mungu anasema Musa, Musa, nenda kwa Farao. Musa, oh! Siwezi kwenda Farao. Ikabidi Mungu ajieleze. Fimbo inakuwa nyoka, mkono unakuwa ukoma. Sasa haitoshi Mungu, jina lako nani? Ili nijue ninayemwamini, jina lako nani? Ili wewe Mungu wa Abraham na Isaka na Yakobo haitoshi, jina lako kabisa nani jina lako? Naitwa Niko ambaye niko. Musa akaenda akapiga hatua tatu, akashtuka. Lakini Mungu mimi na shida nyingine sijui kuongea. Na gugumizi. Anataka Moses awe na imani thabiti, sio imani haba, amjue kisawasawa Mungu anayemtumikia. Angekurupuka tu kule angebue Musa, muungano amekutokea. Ngoja nikamuulize. Ngoja nikamuulize, unakuwa umechelewa. Yuko mtu mmoja nilimuona kwenye comedy kule Kongo. Anaitwa Dar es Salaam, Kongo kule. Baka amwambia akija fulani yule mwambie sipo. Nimesafiri. Haya bwana. Jamaa Dar es Salaam akaa mlangoni. Akaja yule jamaa, babako yupo? Hayupo. Amesafiri. Amesafiri? Lini? Tangu jana. Atarudi lini? Ngoja nikamuulize. Ngoja nikamuulize. Sasa kumbe yupo. Kwa hiyo Musa aliamua kumjua Mungu wake na gauba. Paulo anasema namjua niliyemwamini. Kwa si tayari na riziki, si tayari namjua niliyemwamini. Itakusaidia kutokuwa na imani haba. Sema imani haba.
Lakini imani ya tatu tuliona ni imani ya kung'ang'ania. Ifahamu imani ya kung'ang'ania. Lakini leo kwa haraka ningetaka uondoke na neno hili moja kubwa kabisa, jinsi ya kuitumia neno la Mungu, jinsi ya kulitumia neno la Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikaa kwetu, tukamwona kama mwana wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Unaona neno linabadilika, linachakatwa. Hapo mwanzo palikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa kwa Mungu, neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukamuona kama mwana wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Linachakatwa, linachakatwa, linabadilika. Au nasema ni mchakato huu. Hatua ya kwanza ya kuweza kutumia neno la Mungu, ya kwanza muhimu kabisa, lazima neno uliamini. Ukiliamini linahama kwenye makaratasi haya, linakuwa uwezo. Narudia tena, neno la Mungu ilihame kwenye makaratasi iliyo uwezo, lazima uliamini. Unalichakata, linahama kwa nukuu za Biblia, linakuja na kuwa uwezo. Ndio maana katika utendaji kazi wa Mungu, neno lake na imani vinafanana. Unajua raha moja ya kuwa na watoto wa kiroho ndio kama hii. Unajua mimi nikiwa hapa na enjoy sana. Ukiwa na mashabiki kazi kweli kweli. Mashabiki wanataka useme wanachotaka wao. Lakini watoto wanataka useme ambacho baba amekutuma, Mungu amekutuma. Ndio raha ya kuwa, maana kwanza mnakuwa mashabiki, baadaye mnakuwa wafuasi, baadaye mnakuwa watoto. Raha yake ni hii. Watu wanataka useme kile ambacho Mungu amekutuma. Nyinyi mngekuwa mashabiki nisingesema haya. Ningeanza porojo, naona mizimu, naona mapepo. Kila siku, oh, takasa mikono, kesho takasa miguu, kesho kutwa takasa tumbo, takasa nini mashabiki. Yani nikisema nje, yani Simba ukimtaja Yanga, klabu ya Simba umekwisha. Lazima ongee ya Yanga tu, ndio maana yake. Umeelewa? Lakini ukifikia level ya kuwa na watoto wa kiroho, wanataka kusema baba, leo Mungu amesema nini na wewe. Kwa nyinyi mnakuwa sababu mimi nisimkosee Mungu. Maana kama watu wanataka useme wanataka wao, utamkosea Mungu. Mungu anakutuma fundisha kidole. Unajua nikisema pesa vidole watakwazika hawa. Hawa wanataka sarakasi. Nianze naona mizimu, naona uchawi, naona vifungo. Kwa Mungu amekutuma kafundisha upendo, mjinga wewe. Ona watakimbia. Kesho takasa mikono. Kesho unavunja roho za mizimu. Kesho sijui kutakuwa na upako wa mawe. Kesho upako wa mchanga. Wewe leo hubiri uvumilivu, watakimbia hawa. Kesho utakuwa na upako wa asali. Mungu asema Bwana wewe fundisha habari na kuja na mawingu siku za mwisho, babu atakimbia. Leo kuna upako wa mkate. Unakuja mikate ya Bakhresa hapa. Leo ni upako wa mikate. Nini unasoma nini soko unataka. Lakini ukiwa mtumishi wa Mungu na unahubiri watoto, unakuwa huru kuyasema yale ambayo Baba anakutuma katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema nakataa kuamkia. Sema nakataa kuamkia. Kwa upako ulioko mahali hapa, nakataa kuamkia. Kwa malaika walioko mahali hapa, nakataa kuamkia katika jina.
Bwana asifiwe sana. Ukiliamini neno unalipa uwezo, unakuwa na uwezo. Ukiliamini neno Linahama kwenye vitabu inakuwa ni uwezo. Niende haraka. Hatua ya pili, jinsi ya kutumia neno la Mungu, lazima ligeuke liwe picha kwenye akili yako. Anasema nia zenu za ndani zifanywe upya. Natokea mabadiliko ya kifikra. Ukifanya hivyo, neno la Mungu linabadilika, inakuwa ni picha. Iweke picha hiyo ya Biblia kwenye nia yako ya ndani. Kivipi? Ukiwa na mtoto mlevi, vuta bangi, kwa mfano, usipeke picha kwa kila mchungaji, muombe mwanangu nini mlevi mvuta bangi. Badilisha kibao. Sema na mtoto waziri wa mambo ya ndani, naomba muombe. Biblia iwe ni picha kamili ndani yako, picha kamili. Unaanza kuyaona uhalisia wa maandiko. Lakini hatua ya tatu, Biblia ifanye kazi, lazima, anasema Isaya 55, neno la Mungu likija duniani kwa Baba huwa rudi bure mpaka imetimiza mapenzi ya Mungu. Neno kwa Baba likija duniani haitarudi bure. Mungu anafurahishwa unaposikiza Biblia namna hii. Anafurahishwa unaposoma, anafurahishwa unapotafakari. Lakini anafurahi zaidi unapomrudishia Biblia yake. Inarudi kwake Biblia. Ndio maana tulisema Alhamisi, Mungu huwa hajibu maombi kwa lugha rahisi, anajibu neno lake. Unamrudishia Mungu neno lake. Ametuma duniani neno lake, anataka lirudi kwake, liyatende mapenzi yake. Ndio maana unapoomba maombi, usio maombi ya mtaani tu. Koti maandiko, taja maandiko. Usiyaseme yote kama unahubiri, lakini baadhi ya taje. Baba ulisema ombeni mtapewa. Amen. Ombeni mtapewa. Baba ulibadilisha chupa ya mafuta wakati Elia ikalipa madeni. Baba ulisema nami kwa unabii wa Yeremia. Mungu anafurahi sana. Unarudisha neno lake. Baba, kazi yako ya msalaba isiwe bure, iende kutimia. Nini mimi nitakaswe niokolewe? Unarudisha neno lake. Unaumwa, unasema kwa kupigwa kwake nimepona. Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Ndio maana nimesema pale ile imani ya kurupuka. Unaambiwa mambo, unatupa vidonge vyote, unakuwa ni mpungufu pia wa maarifa. Kila jambo lijaribiwe. Usifanye haraka kutoa maamuzi, wanaamini tupa dawa zote. Maana hata dawa ni njia ya Mungu kuponya. Kunywa dawa sio dhambi, wala sio mashaka. Kunywa dawa pia ni kipimo cha imani. Wa unakunywa ukiamini nitapona, ndio maana unakunywa. Mtu asikunywa kunywa dawa, huo ni uchanga. Na wachanga hawa ndio wameua wengi. Sasa unasema unarudisha neno kwa Mungu Baba. Na ndio maana hiyo ndio ile Yesu alisema wekeni maji kwenye mabarazi. Lazima ujaze maneno ya Mungu ndani yako na yakutoke maneno ya Mungu. Maana Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza, na unalirudisha lile neno kwamba mtetezi wangu yu hai, sitateketea. Kwenye mito maji mengi sitateketea. Unapita kwa unalikesi mahali kama mbunge pale, unasema kaa kaa kaa, unasema Mungu Baba, nakwenda kusimama mbele ya watesi, nipe cha kusema, sijui sheria. Sijui sheria, nipe cha kuzungumza. Umekaa mbele ya mahakama, unaona ya kusema inakuja. Vifungu vya sheria vinakuja vyenyewe. Umerudisha neno la Mungu. Sasa tunasema Nasema pale juu kuweka picha, maneno yanageuka yanakuwa picha ya Mungu. Ndio hiyo ukishakuwa ukikua mahala unaacha kuona zile, ndio unaacha kuona zile hadithi. Wakati unaona watoto wako wote wanafanya vibaya shuleni, hawafanyi vizuri, wewe anza kuona picha watu wangu wote ni wasomi. Unakoti maandiko kwamba watoto wa mtu wa Mungu hawatakuwa mahuru, watakuwa nyota za anga. Ndio vile vile kwamba imani na maneno ya Mungu hujenga picha ndani ya mtu. Kwa sababu imani nayo pia, ndio maana nimesema hawa ni mapacha, wanafanya kazi mbili pamoja, wanashirikiana. Imani nayo ina uwezo wa kuona, nilisema Jumapili iliyopita, ina uwezo wa kuona. Imani ina uwezo wa kuona. Ina uwezo wa kuona. Umeona, ukiniangalia kwa haraka, kama una akili, ukiniangalia kwa haraka unaona mzee wako na amani za unioni. Sababu kuna mambo nayaona. Na kimsingi nikwambie ulioko hapa, mimi Anton Lusekelo, bila Yesu huyu Masia, mimi ni bure. Sina kibali kwa Mungu bila Yesu. Yesu ndio utambulisho wangu kwa Baba. Nimezaliwa mara ya pili kwa njia ya Yesu, nikapata uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa njia ya Yesu. Yesu kwangu ndio njia, kweli na uzima, na amenipa urithi wa jina lake kutoka majina yote. Kwa hiyo watu wasiwaze ati mzee upako anamshow Yesu. Mimi bila Yesu mimi ni bure. Hata huyu Mungu anitambui bila Yesu. Ndio maana kwa Mungu siendi bila jina la Yesu. Sasa Baba, naja kwako kwa jina la Yesu. Baba, naja kwako kwa jina la Yesu. Lakini Yesu sio Mungu. Ila Yesu ingawa binadamu ana DNA za Mungu ingawa binadamu. Maana alitokana na Mungu. Yesu ni zaidi ya manabii wote kina Musa. Yesu yuko juu ya manabii wote. Yesu ni zaidi ya malaika. Yesu yuko zaidi ya malaika. Tukasema tumuite nani huyu? Tumuite mwana wa Mungu. Lakini Yesu sio Mungu kwa maana yeye ndiyo topo. Sasa hawa wanapita huko, kitu cha enzi, sisema mambo ya vitu vya enzi. Unajua sawa Waswahili wapumbavu. Wakisema vitu vya enzi wanafikiri vitu kama hivi. Lugha ambayo umepewa nyinyi, Mungu akae kwenye kiti kama hiki, mbingu hazimtoshi zote. Wanafikiri Mungu ana kiti kama pale Mwagi tu. Ila ili muelewe inaitwa kiti cha enzi. Mungu hana kiti kama hiki, ila lugha ili nyinyi muelewe inaitwa kiti cha enzi. Afu Mungu sio cheo, Mungu ni wajibu, sio cheo. Wajibu ambao Baba nao Yesu hana. Tumaini kanisa linatwaliwa, hata Yesu hajui, anajua Baba peke yake. Na Yesu anasema hivyo hivyo. Sasa sisi akili yetu, wazungu wameprogram jinsi ya kuvaa, wakaprogram jinsi ya kusema, jinsi ya kuamini. Mzee upako mimi siko hivyo, mimi bado na akili timamu na Biblia. Na Biblia hii sio ya wazungu nyinyi. Biblia hii sio ya wazungu, ni ya Wayahudi. Hata wazungu hawa hii Biblia walikuta kwa Wayahudi, wakaitafsiri tu Kilatini, Kiingereza, Kijerumani. Ni ya Wayahudi. Kwa mara ya kwanza imeandikwa Kiebrania. Aliandika Musa. Kwa hiyo hawa wazungu hawa Biblia wanaanza kuipotosha kwa maslahi yao wao. Ndio maana akili ya kuambiwa changanya ya kwako. Mungu abadiliki. Alisema mimi ni Mungu mwenye wivu, usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Sifananishwi. Hakuna mbinguni duniani, sifananishwi. Hasa mzee upako, Yesu ni nani? Ni Mwokozi wangu, rafiki yangu, mwalimu wangu. Jina lake ndio nguvu yangu.
Amenitoa matopeni mwana wa Adamu, akanitakasa kwa damu yake, akanipeleka kwa Baba. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ilikuwa rahisi sana Daudi kumpiga Goliath, kwa sababu moyo wake ulijazwa maneno ya Mungu. Wakati anakwenda kumkabili Goliath, aliyataja maneno ya Mungu, akarudi kwa Baba akasema, nakupiga leo dunia ijue katika nchi hii kuna Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Shadraki, Abednego walipona na moto wa Kaldeza, maana walisema Mungu wetu anaweza kutuokoa. Wakarudisha neno kwa Baba, Mungu wetu anaweza kutuokoa. Maana wao walikuja baada ya Isaya aliyetabiri mtapita kwenye moto lakini hamtateketea. Kwa Mungu wetu anaweza kutuokoa. Ndio. Hata kama hatatuokoa, lakini hatuwezi kusujudu masanamu, sisi ni Wayahudi. Mungu wetu anaweza kutuokoa. Walikuwa wanarudisha maneno ya Mungu kwa Mungu Baba. Ndio maana Paulo alisema anaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Ndio picha iliyokuwa kwenye akili yake. Naweza mambo yote. Mungu akusaidie. Maneno makubwa haya, nayaweza mambo yote. Nayaweza mambo yote. Yaani wakati ambapo haya mahubiri yanakuandaa kuwa askari mahiri, unaweza kupita kila msitu. Nayaweza mambo yote. Yaani wakati ambapo hakuna rafiki anasema na wewe, hakuna urafiki wa chochote, unasema naweza mambo yote. Zamani walikuwa wananisalimia wengi, hata nisiwajua, lakini sasa hata ninawafahamu hawanisalimii, unasema naweza mambo yote. Nimejifunza kuwa na hali zote, nimejifunza kuwa na njaa na kushiba, naweza mambo yote. Katika yeye ninayemtumikia naweza mambo yote. Lakini jipe moyo mwana wa Mungu, Mungu ni mwaminifu. Huwa haruhusu majaribu ambayo huwezi kuyashinda, maana yeye ni mwaminifu. Ukiwa kuna majaribu yameruhusiwa kwako, jua una ubavu wa kuyashinda. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na hakuna asante, hakuna jambo shetani analiogopa kama mtu ambaye nafsi yake imefanyika upya, nia yake imekuwa mpya, amejaza maandiko. Sio msisimuko, maandiko. Maandiko. Maandiko ukupa uwezo wa kujua mapenzi ya Mungu. Nimemwambia bwana mdogo pale Joseph, mimi huwa naongea na Mungu, lakini Mungu asemagi tu ndio. Kio ukiongea ndio, unaona Mungu amekubana kwenye haki yake. Lakini unang'ang'ania, bado unaona yupo. Unamuona yupo. Wacha niende kujenga hoja. Baba zangu wa imani walifunga siku 40 ili mambo yatokee. Haina maana ili Mungu atokee funga siku 40. Unapofunga hata siku 200 asitokee. Tafuta kuyajua sana mapenzi yake. Ndio maana Mungu ajibu nini? Ajibu maombi yako, ajibu mapenzi yake, neno lake. Kwa unaomba siku 40 unajua nini mapenzi yake. Kwa hivyo mimi nikifunga siku 40 lazima Mungu atanijibu tu. Kwa maana najua mapenzi yake. Nimekaa miaka 40 najua sauti yake. Kwamba huu ni msimu wa maokoto. Hela mimi ndio wito wangu. Kwa kuwa mimi mzee wa upako, kama kuna mambo lazima ujitafute. Kama kuna maeneo Mungu ananitumia ni majobless kupata kazi. Haijaanza jana wala juzi. Cha kwanza ambacho Mungu ameonekana Kibangu kwa miaka 30 ni majobless kupata kazi. Ingekuwa ninabahatisha hayo maombi yangeisha miaka 91 ile ile. Lakini tangu 91 hapa majobless wakifika hapa wanapata kazi. Katika maisha yangu yote ya miaka 30 kwa Kibangu hapa sijawahi kuwa na tajiri hata moja. Nimehubiri marefa watupu. Na matajiri walioko hapa wote Upako huu ndio umewatajirisha ukiwepo wewe. Sije kuona matajiri wanakuja hapa wamekuwa si wazee wa kanisa, watajiri si wanafanya kazi ya NBC, sijui ni mkurugenzi, hakuna, anaonaga marofa. Kwa hiyo kama kujitafuta nimeshajipata. Mimi nakaaga na watu ambao biashara haziendi kabisa. Baadaye kwa nini najua mimi? Haya mambo ndio mtamkia Bambo Joseph yule, usifikiri ni utani. Najua, naelewa, nafahamu. Ila lazima zile kanuni za Biblia zitendeke. Lazima ujiziri, unyenyekee, uombe, hivi vipawa vinaibuka tena. Maana vipawa vinachochewa, vinachochewa. Vinachochewa. Ukiacha kuchochea vipawa vinazimika, mwili unatawala. Vinachochewaje? Ni kuomba. Maombi ambayo ukiomba wewe yale yale, akiomba mwenye vipawa Mungu anajibu, wewe kavu. No, umeomba yale yale tu na umefunga na kuomba. Wewe utafunga siku 40 hamna majibu. Mwenye kipawa siku 3 tu mambo yanakuwa. Anakuita huo, anaagana na Mungu Baba. Haleluya! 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 Na Jumapili ya leo ya tarehe 21 ndio kabisa, maana sanduku la Bwana limerudi Yerusalemu. Yaani hapa mtakuwa na upako wa magari, upako wa kujenga nyumba, upako wa kushika dola na paundi za Uingereza, upako wa kufanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa. Mtayashinda makabila na mataifa. Sitaji rangi za watu hapa, lakini watu wa kila kabila, lugha na taifa mtawashinda kwa upako mtakaoondoka nao hapa. Mtawashinda watu wa makabila, lugha na taifa. Haleluya! Sema nakataa kuamkia. Nakataa kuamkia. Haleluya! Sema nakataa kuamkia. Nakataa kuamkia. Na kuhakikishia binti yangu, lazima utafanikiwa. Lazima utafanikiwa. Lazima utafanikiwa. Narudia tena, lazima utafanikiwa. Mr. Mali, lazima utafanikiwa. Oh yo yo, katika jina la Yesu aliye hai. Yale maono yako ya kuwa na magari yale FWW yale yanapeleka mizigo Rwanda, Burundi, wapi? Hayo nakwambia kweli. Lazima utafanikiwa. Lazima utafanikiwa, lazima utafanikiwa. Haya mahubiri sinakuhubiria wewe. Lakini kama sijakuhubiria wewe, nilihubiriwa kwanza mimi. Mimi ndio nikaambiwa hayo maneno yahamisha wewe picha. Sasa mimi silimi mashamba, mimi sina viwanda, mimi nahubiri watu. Kwenda kwa picha nipige picha, naona hapo wote nyinyi matajiri. Anaambia Yeremia, unaona nini? Ili Mungu akujibu, anakuuliza unaona nini? Unaona nini kwa watu wako? Unaona matatizo? Unaona urofa? Unaona dhambi? Unaona nini? Unaona nini? Sasa mimi naona maviwanda ya usindikaji. Naona watu watakatifu wanaokwenda mbinguni, walioshinda dhambi. Naona watu wenye hekima. Naiona Israeli iliyoko Afrika. Naona watu washindi watakaoshinda makabila na mataifa. Mimi nina siri nyingi mheshimiwa, nina siri nyingi mheshimiwa. Nina siri nyingi. Hii dunia kunishinda mimi nifanye kazi. Nina siri nyingi.
Dunia naijua kama udongo. Ndio maana ndaishinda. Nina siri nyingi kweli kweli. Sasa wewe utakuwa na upako kuliko makabila na mataifa yote. Kwenye Wahindi hauko, kwenye Wajapani hautakuwepo, kwa Afrika hautakuwepo, kwa Wasomali hautakuwepo. Utakuwaje? Najua mimi mzee wa upako na Mungu wangu wa Biblia. Halo. Siku moja tutembee wote, nitakupa ofa tutembee wote. Twende kule ambao wanakaa wakubwa kule, twende hoteli kubwa Masaki, twende kule Sea Cliff, watu hoteli wote wananifahamu. Kuna pale nikifly na kula lunch pale. Sea Cliff au Lamada Hotel au wapi au Bar Beach Hotel. Ndio. Ndio. Oh. Niseme nisiseme? Nicheme nichicheme? Chichemi. Mimi nitakuwa nakuombea tu kwa Mungu Baba. Kuna kitu Mungu aliongea. Alimwambia Myahudi, nitakutangulia. Utakuwa na utisho. Wewe ukitokea bahara, magoti na miguu ya wanadamu itakuwa inagongana. Ee Israeli. Hii dunia imebebwa na uchawi mwingi sana wa shetani. Uchawi ndio unaongoza dunia. Ndio maana wale ambao hawana Yesu, tia Yesu sio Yesu huyu wa dini, Yesu huyu ninayemsema mimi wa Biblia. Kuishi naye. Afu wanadanganywa na hawa watu hawa jamaa wajanja. Wajanja kweli kweli hawa. Hawa wengine siwataji majina hawa. Watu wa magharibi wapi wajanja kweli kweli. Wajanja hasa wanajua uchawi kwa kawaida. Ningekupa ofa sababu tutembee wote mimi na wewe. Afu wanitokee maana huku wa Afrika wanakuwa wachache. Kwa wengi watatu, wengi wanakuwa wao. Sasa kuna hali wao wanaijua Mwafrika kwa nguvu zao za giza za uchawi wao. Uchawi sio wa matunguli, uchawi kwa aina nyingi. Uchawi wa kwa 17, kwa 18, kwa uchawi aina nyingi. Wanajua hali ya Mwafrika. Haswa nitakupa upako ambao sio Mwafrika au sio wa kwao. Kwa hiyo Mwafrika akikuona anashindwa kukariri. Mjapani akikuona anashindwa kukariri. Yoyote yule. Ni ile neema ambayo Mungu alimwambia Abraham, utakuwa juu ya mataifa yote. Utakuwa juu ya mataifa yote na makabila yote. Hasa ni sayansi ya ndani sana. Ya ndani sana. Ndio maana Paulo alikuwa mjinga katikati ya magereza, alisema namjua niliyemwamini. Katikati ya maaskari anasema najua namjua niliyemwamini. Wanakata kichwa anasema pote mbali na hiyo na taji. Kwamba nyinyi mafara nyinyi hamniui sababu mna nguvu, mnaniua sababu wakati umefika tu. Ningekuwa na nguvu mngeniua siku ile gerezani. Ningefia gerezani siku ile. Au mngeniua siku ile mlionipiga mawe. Unajua Paulo alipigwa mawe masaa matatu tu ampiga mawe, najua moja na kilo 5 bado hakufa. Leo Paulo anakufa kirahisi tu. Anapeka shingo mwenyewe kwenye kitanzi wanamnyonga. Nini? Anasema ni wakati umefika tu, sio nyinyi. Mimi wakati wangu nilikuwa naomba magereza yanabomoka haya. Nilikuwa naomba mikatale inafunga yenyewe. Leo kwa nini nasalimisha? Imeandikwa maisha yangu ni sadaka, ni kafara ya kanisa lijalo. Kwamba watu wawe tayari kufa kwa ajili ya Injili. Anasema Paulo, mimi ni kama tamasha dunia. Nimetolewa kama tamasha dunia kwa ajili ya wengi. Paulo anasema. Wewe ufikiri kwa nini jamaa wale wanamnyonga? Sasa angesema tu au Petro. Petro alimnyonga vibaya kabisa kabisa. Walimsulubisha mtumishi wa Mungu huyu. Mapumbavu hao. Kwa nini Petro wewe ndio ulikuwa unaomba mpaka minyororo inakatika yenyewe? Leo mbona uombi?
Wale malaika wako wapi waliokutokea Matendo ya Mitume 5? Maana kuna wakati Petro milango tu mmemfunga, mlango tu unafunga anatoka huyo. Hivi unaelewa mtu wa Mungu? Leo anasurubishwa kichwa chini nini? Mungu ana mambo yake. Mungu ana mambo yake. Kwamba sasa Petro kubali kufa tu kisaini namna hii. Wale wazee leo kina Petro, kina Paulo walivunja ile mangome yote, dunia imesalenda. Ikapewa ridhaa inaitwa uhuru wa kuabudu. Ilikuwa miaka 300 ya giza la kanisa, miaka 300 toka Yesu mpaka Nero. Walikufa kibao watu wa Mungu wengi kabisa kabisa. Lakini Mungu mwenyewe wa mbinguni akaja kuhubiri injili mwenyewe kirahisi kabisa. Very simple like this. Very simple like this. Mungu akaja kuhubiri injili mwenyewe. Kivipi? Unapenda niseme? Unapenda niseme? Yo. Hallelujah. Mungu alikuja mwenyewe, Mungu wa mbinguni wa ajabu. Wanauawa watu wa Mungu na utawala wa Warumi, Roma Empire inawaua Kristo bila huruma. Wengine wanaliwa na simba, wengine wanachoma moto. Lakini wanasema kadiri ambao walikuwa wanawaua ndivyo wanazidi kuongezeka Wakristo. Baba alikuja mwenyewe, mtukufu wa Abraham, kuhubiri injili kwa njia zake mwenyewe. Constantius, jemedari wa jeshi la Warumi, anakwenda katika mji mmoja, analala pale kwenye nyumba ya wageni. Baada ya vita, anamuomba baba wa nyumba ile, nitafutie binti moja leo nilale naye. Yule mzee akaona mtoe binti yake. Yule governor, yule bwana usiku ule baada ya kulala na yule binti akaota ndoto za ajabu za mizimu za kutisha, akasikitika sana. Akaamka asubuhi, akamwachia yule mwenye nyumba ya wageni vazi lake la kijeshi. Anasema baki vazi liwe ukumbusho. Ukizaa mtoto mwanamume basi kaa mheshimiwa. Akampa lile vazi. Yule binti ni binti wa Kikristo, wale wanaoteswa teswa. Baadaye aliamua kuwa Mkristo. Akabaki na vazi lile. Baadaye akazaa mtoto mwanamume, akamwita Konstantino. Miaka 9 baadaye, askari wa Kirumi, Roma Empire, Roma Empire ambayo inatawala dunia wakati huo kama Marekani leo, wakapita lile eneo. Mungu alivyo hapo. Kumbe baba anahubiri injili. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kale katoto ka Konstantino kanacheza na farasi wale askari wale askari wa Constantius wanacheza naye wale farasi. Askari wakaja, wewe kwa nini unacheza na farasi wetu? Wewe unajua maaskari wa Kirumi walivyo. Ghafla binti akaja akamwambia, hey, msimnyanyase mwanangu. Hajui ni mtoto wa gavana. Yule bwana wa askari baadaye akaenda kule Rumi Kaisari, akampa cheo, akampa ugavana wa jimbo moja. Hamjui huyu ni mtoto wa gavana? Wale askari wakacheka pumbavu. Gavana atakuwa mtoto chokolau, hizi chokolau. Mtoto wake kabisa kumzaa mwenyewe. Chokolau. Ngoja nione. Akaenda ndani akachukua lile vazi. Watu wa Mungu muache pupa. Mungu yupo. Ndiye vazi mama yule binti akalibeba akampelekea yule. Angalieni vazi na manyota ya kijeshi. Kweli bwana. Ile la jemedari wetu wa zamani Constantius. Wakapeka taarifa, mzee, huku jimbo fulani wanasema kuna mtoto wako, ni kweli? Sasa ni kweli, kuna mwaka miaka 9 iliyopita nilipita huko. Nilala na kabinti fulani. Inawezekana kweli. Huyu ni mwanangu kabisa, bebeni. Wakabeba. Sasa Warumi wao hawaruhusiwi kuwa na mke wa pili. Ikabidi taratibu zifanyike, awe mke si wangapi kwa mambo ya mila za wazungu zilivyo. Baadaye yule governor akaanza kumpa yule bwana elimu. Mungu ni jana, leo na milele. Vile vile ambao Musa aliutawala, alikwenda kupindua ufalme wa Farao, ndivyo Mungu alipindua ufalme wa Konstantino wa Warumi. Wakamsomesha huko wanaoa Wakristo, huko wanamsomesha mama ambaye baadaye atakuwa kwa Mkristo. Wakamsomesha jamaa akasoma, akasoma, akasoma. Mwisho akawa mshindi wa vita, akapata kwa Kaisari wa Roma yote, empire yote kwa chini yake.
Mama yake sababu alitengwa na Warumi akaamua kuwa Mkristo. Kwa hiyo jamaa taratibu akawa na mbegu ya Ukristo ndani. Siku amelala akaona bendera ya msalaba sio ya Yesu inashinda vita. Kesho akabeba akashinda manchi mengi na utawala wake wa Rome, ile Rome Empire ikawa kubwa zaidi duniani. Akakubali kuwa Mkristo. Toka mateso ya kina Paulo, mateso ya kina Petro, Konstantino akatangaza Ukristo ndio dini rasmi ya dunia. Ukristo ndio dini rasmi ya dunia.
Mungu Baba aliye mbinguni akubariki, akufanye kuwa mwepesi katika mipango yako kila siku, akupe miguu ya kurungu kwa kila ufanyalo. Asante kunisikiliza. Shalom, shalom katika jina la Yesu.